Kwa ajili ya machache tu kuweza kufahamishana na kuyazungumza yale ambayo sisi tunayoyafahamu juu ya watu ambao wameshakula, wameshavimbiwa tayari. Sasa hivi maneno yameanza kuwatoka baada ya kuona muda wa ubunge unaelekea ukingoni. Nikiwa nasema kauli nizungumze tu neno moja. Muosha uoshwa. Wewe ukiwa ushazoea kuiosha maiti, basi ipo siku na wewe pia utakuja kuoshwa. Na hapa ujumbe huu unaupeleka moja kwa moja kwanza kwa ndugu yangu Humphrey Polepole. Moja kwa moja napeleka kwake. Alishazoea kuwaosha wenzake, kuwasema wenzake na uongozi wake mbovu ambao ulipitwa na watu wengi walimvumilia. Na sisi leo tuko kwa ajili ya kuyazungumza madudu, utapeli uliofanyika, alimdhulumu mpaka kingunge fulani. Sitaki kumtaja jina kwanza. Ushanifahamu eh? Mimi nimesikitishwa sana baada ya kuona ule waraka wake ama barua yake ya kuachia kazi. Nikaona ndugu yetu Polepole ni dhaifu aliyepitiliza. Kwa maana gani? Na hakukidhi vigezo vya kuwa mwana harakati. Ushanifahamu? Hakukidhi vigezo vya kuwa kiongozi. Napozungumza hivi nina sababu za msingi ya kuzungumza maneno haya. Tukiangalia katika utawala wake yeye binafsi, hayo maneno ambayo yeye anayozungumza kwamba watu wanapotea, watu wanapotea. Katika utawala ambao yeye alikuwa mwenezi, tuliona kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza. Tuliona watu wakipiga kelele juu ya watu kupotea. Tuliona watu wakilalamika kutupwa kwenye viroba. Ni utawala wake yeye akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ushanifahamu? Je, kuna watu walizungumza, walisimama wakaanza kumsema yeye anahusika na mambo haya? Je, kuna watu ambao katika chama walijitokeza wakayazungumza ambayo yeye binafsi anayatuhumu? Ushanifahamu? Kwa hiyo tuzungumze tu kitu kimoja ya kwamba Polepole alichokizungumza ni kitu ambacho yeye binafsi hakijui. Polepole amekurupuka. Ushanifahamu? Napozungumza Polepole kakurupuka kwamba kabla hajatoa statement yake hakufikiria yeye katoka wapi. Kwanza yule si mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi, yule ni kibaka ambaye aliokotwa tu mtaani. Mzee wetu alimuonea tu huruma Dr. John Pombe Magufuli, akaona kijana tunaweza tukafanya naye kazi. Ushanifahamu? Akamleta ndani ya Chama cha Mapinduzi. Si mnanielewa vizuri? Ushanifahamu? Kwa hiyo anapokuja kujinasibisha yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, sisi tunamjua. Maana ni kati ya watu waliosumbua aliyekuwa anataka serikali tatu. Ushanifahamu? Kipindi cha Bunge la Katiba, si ndio hivyo? Alisumbua sana akiwa anataka nini? Serikali tatu, akawa anapingana na Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli?
Ni kweli.
Haya, anaposema yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kindakindaki, kutokea wapi? Alitokea wapi? Jibu ni kwamba aliona baada sasa kuonewa huruma na marehemu mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu Dr. John Pombe Magufuli, akaona kwamba watu wote anaweza kwa control. Tatizo la ndugu yetu Polepole, njaa inamsumbua. Na kinachomchanganya hivi sasa, kwa sababu ubunge wa kuteuliwa unaishia muda si mrefu. Anajua uwazi kwamba nikiendelea hapa nikaonekana mi bado niko hivi, miaka inokuja nitakuja kuachwa, nitapata wapi chakula? Sasa ngoja nianze kuropoka ropoka, nionekane mimi ni shujaa, ili angalau upande wa pili wanione mimi ni mtu. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye taifa hili, baadhi ya watu wamekuwa na uelewa mchache ama uelewa mdogo juu ya masuala ya kisiasa. Nina sababu za msingi kuyazungumza haya, huko mbele nitakuja kufafanua. Ushanifahamu kwamba akishaonekana mtu anapingana na Chama cha Mapinduzi huwa anaonekana ni shujaa, lakini ukimchunguza huyu mtu mwishoni hakuna chochote anachokitafuta, ni zaidi ya ugali wake tu. Ushanifahamu? Ni zaidi ya ugali wake. Polepole alikuwa na kauli yake moja akizungumza, anasema kataa wahuni. Na kuna watu yeye binafsi alikuwa na watuhumu wale watu mpaka sasa hivi hawako ndani ya serikali. Je, wahuni anaowaita hivi sasa yeye ni watu gani? Atuambie. Kwa sababu alikuwa anasema kataa wahuni. Muhuni ni yeye. Ushanifahamu? Hivi wewe umepewa madaraka, umepewa uwezo wa kufanya kazi kuwahudumia Watanzania waliokuwa nje ya Tanzania. Jukumu lako wewe ni kiongozi, ni kuwahudumia wale watu. Kama kweli wewe ulikuwa na kiu ya kufanya kazi ndani ya serikali, kuweza kuwa mtu wa haki, angeifanya haki kule aliko. Kwa nini hakuitenda haki huko alikokuwa? Jibu ni kwamba yeye bado ni mbabaishaji tu, anatafuta ulaji. Angekuwa kweli yeye ni mtenda haki, ameshapata nafasi ndani ya serikali, alilazimika atende haki. Kilichompelekea kwenda kuandika waraka wa kijinga, waraka usiokuwa na akili, Kwa mteuzi wake, kipindi anateuliwa, aliyemteua alimwandika mitandaoni? Hili ndio la kujiuliza. Watu sasa hivi inaitwa lala salama. Polepole anatafuta sehemu ya kutokea. Nasema ukweli, Polepole anatafuta sehemu ya kutokea. Ninapozungumza sehemu ya kutokea mpaka sasa, kwa sababu anasema kwamba mimi siwezi kuchukua jimbo, hana ushawishi. Kwanza uongozi wake aliongoza kwa ubaya. Katika mtu ambaye amevuna maadui kipindi akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni Polepole. Mfano mdogo tu, kipindi hicho mkuu wa mkoa, kipindi hicho Paul Makonda, ilikuwa nasemekana kwamba anataka kugombea Kigamboni, akaenda akamrarua, ilikuwa Kigamboni.
Majina najulikana kama Joseph Yona wa Chalinze, na mimi naye nikasema nije nizungumze kuhusu taifa langu kwa sababu tunapitia michakato mingi sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo watu walioko ndani wabaya wa uchumi wetu, wabaya wa uchumi wetu nje, wanatuangalia kwa wivu mkubwa, kwa sababu taifa hili ndio taifa ambalo limebarikiwa amani na utulivu. Na kila siku mnasikia kilio cha rais wetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu, akiagiza vyombo vyetu na Watanzania tuendelee kubaki kulinda amani yetu. Amani yetu ndio tunu ya taifa letu. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Bahati mbaya katika pitapita nimemuona jamaa mmoja alikuwa mwenezi ambaye ni balozi, alikuwa balozi Havana Cuba, ndugu Polepole. Lakini mimi waandishi wa habari naomba niwaambie, mimi namfananisha Polepole na Nabii Yona. Wengi wanasoma ile na hadithi ya Nabii Yona na Yunus kwa Waislamu. Yule bwana alitumwa Ninawi kuhubiri, akagoma, akamgomea Mwenyezi Mungu. Na Polepole muda mwingi kuanzia miaka ya nyuma tulimuona alikuwa anatumwa, lakini muda wote yeye anapenda harakati. Polepole ni activist. Sasa Nabii Yona akaingia kwenye merikebu. Merikebu inayumba, lakini si wanaharakati tukasema, Mheshimiwa Rais, huyo ni nabii huyo. Huyo kunguru afugiki kwao. Wakampeleka Havana, wakaanzia Malawi kuwa balozi, baadaye kaenda Havana Cuba. Tumeyaona yote anayozungumza Polepole, unajiuliza ni kwa nini sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Naona kuna watu wengi, tumemwona Gwajima askofu anazungumza, tunamuona Polepole anazungumza, lakini kiuhalisia mimi nawaambia kuna watu wabaya katika taifa letu wanataka kuhakikisha Tanzania inaenda kwenye vita na vijana wetu wanapigana kama wenzetu majirani. Lakini sisi nawaambieni, taifa letu wa Tanzania wanalipenda sana, na Dr. Samia ametuonyesha maendeleo makubwa. Kwa hiyo leo Watanzania hawawezi kumwacha rais wao kwa sababu ya wahuni wachache kama wakina Polepole. Na ndio maana mimi huwa nawakumbusha waandishi wa habari, mnatakiwa mpitie vitabu na mpitie historia na hadithi ya baadhi ya wazungu ambao wanatuonea wivu. Ndio maana nawakumbusha, angalieni sana, pelekeni picha pale Ubelgiji. Kinachofanyika Ubelgiji ni kama sanaa. Na ndio maana wale wazungu wakina Joseph Steven hapa wanatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya watu kama wakina Polepole. Kwa hiyo unapoona sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na yule jamaa ambaye alisema anataka kukinukisha, anataka Watanzania tupigane, bahati nzuri jeshi letu la polisi likachukua, likamweka kwanza, likamhifadhi, kwa sababu taifa hili hatutaki kupigana. Wale wazungu ambaye ni Joseph Steven hapa na mwenzake Maklista hawawezi kufurahia hata kidogo.